Karibu kwenye maongezi haya, tuko hapa pamoja na Pastor Daniel Mgogo. Huwa tunamwona kwenye TV, lakini leo tumepata nafasi ya kuwa naye katika maongezi haya. Huwa tunakusikia unaongelea kuhusu vijana, na leo tumepata nafasi ya kuwa pamoja nawe, na tungependa tupate moja au mbili kuhusu sisi vijana, na kuwa kuna mengi tunataka kujua kuhusu vijana. Na mimi pia ni Espoir, na tumebarikiwa kuwa na mchungaji Pastor Daniel Mgogo pamoja nasi.
Nashukuru Mungu kwamba nimefika hapa Michigan, na kwanza namshukuru Mungu pia kupata nafasi ya kukaa pamoja nawe hapa studio ili tuzungumze mambo machache kuhusu vijana.
Ndio, kwa kuanza kwa mara moja kuna swali limoja ningetakiwa kuanza nalo, na swali hilo ni jambo gani unajifikiria linatuma vijana wengi wanashindwa kufikia future yao?
Vijana kinachofanya wakwame,
Ndio.
kuna mambo kama matatu hivi. Yako mambo mengi ambayo yanawakwamisha vijana kufikia future yao. Jambo la kwanza ambalo vijana wengi limekuwa likiwatatiza, kwa sababu Waswahili wanasema ujana ni maji ya moto.
Ndio. Aha.
Ndio kipindi ambacho vijana wanakuwa wamevurugika kabisa. Unajua kuna mafundisho fulani niliwahi kufundisha kwamba mwanadamu kwenye maisha yake lazima apitie stage kama nne, step kama nne au hatua nne.
Ndio. Mhm. Mhm.
Ya kwanza ni ile tulisema kutoka miaka 0 mpaka 13.
Ndio.
Hiyo inaitwa miaka ya sijui kitu, nahitaji kujua.
Kabisa, ndio.
Lakini kuanzia 14 kizazi sasa kimechangamka. Kuanzia miaka 14 mpaka 45 inaitwa miaka ya najua kila kitu, sihitaji msaada. Ndio kipindi ambacho vijana wako hapo. Kipindi ambacho kinaitwa kipindi cha ujuaji, yani kwamba kijana anajua kila kitu.
Mhm.
Lakini kuanzia 46, kwa sababu wengi wao wanakuwa tayari wameanza kuwa na familia, 46 mpaka 59 inaitwa miaka ya majuto, yani miaka ya kwa Kiswahili wanasema ninge, yani if yani ile kwamba kama ya kwa mfano ningekuwa ndo nasoma sasa, ningesoma vizuri sana.
Ndio. Ah. Ah.
Kwa mfano ningekuwa ndio niko kijana sasa, ningetulia nikafanya moja mbili tatu, kwa sababu kipindi hicho 46 mpaka 56 majukumu yameanza kuwa mengi, responsibilities zimekuwa nyingi kwa mtu wa miaka hiyo.
Okay. Ndio. Mhm.
Ameshaoa, yuko na watoto, anapaswa kusoma, anapaswa kujenga, anapaswa kununua usafiri, yani vitu vingi vinamtegemea.
Ndio.
Sasa anajikuta wakati mwingi anajutia ule muda aliotumia akiwa kijana, aliopoteza kwenye mambo ya hovyo.
Amepoteza. Ndio. Mhm.
Sasa mwisho anasema yani sikujua ukubwa wa mambo yalivyo. Ningekuwa kijana ningekuwa nimetulia najiandalia maisha yangu vizuri, saizi ningekuwa nani.
Ndio. Ningekuwa sawa.
Kwa hiyo sasa hiyo miaka inaitwa miaka ya majuto, yani mtu anajutia muda wake aliyopoteza.
Ndio.
Lakini wanasema kuanzia miaka 60 na kuendelea inaitwa miaka ya waliokata tamaa.
Mm.
Yani mtu anawaza kifo.
Mm.
Anasema nikifa nizike huku, nikifa sijui mfanye nini, nikifa mje ndo kipindi ambacho yani mtu ameanza kata tamaa.
Ndio.
Sasa kwa nini mafundisho mengi tumekuwa tukidili na vijana? Tunataka vijana wafikie future yao, waandae uzee wao mwema, kwa sababu tukitafuta definition kijana ni nani, maana yake kijana ni mtu aliyetoka kwenye utoto ameingia kuwa kijana akijiandaa kuwa mzee.
Kabisa. Mhm. Kabisa, ndio.
Sasa kabla hajafikia uzee hapa kwenye kijana hapa kuna mambo mengi ambayo huwa yanawasumbua vijana.
Mm.
Sasa kuna mambo kama matatu ambayo kijana akiyafuata vizuri yatamsaidia kufikia ile future yake nzuri, aje awe mzee wa heshima. Wazee wengi unaowaona leo wanasumbua, wanafanya vitu vya ajabu, walikosea wakati wa ujana, hawakupanga gia zao vizuri.
Katika ujana wao. Ndio.
Kwa hiyo wanafika uzeeni, gia zimepandana, hajulikani, yani anafika mahali anakuwa mtu wa kulaumu watu tu, hawanioni, hawanipi hela, unamuuliza mzee, wewe unasema hawakupi hela, hawakuoni, hawakujali.
Ndio.
Wewe wakati wako wa ujana ulijiandaaje?
Hapo sasa
Ulijiandaaje? Kwa hiyo alichezea ujana, alafu umefika wakati wa uzee sasa. Ndio maana wanasema fainali uzeeni, maana hapo ukifika fainali hakuna mchezo tena.
anaanza kujutia.
Kwa hiyo kuna mambo kama matatu ambayo yanaweza kuwasaidia vijana.
Ndio.
La kwanza, ukisoma Mhubiri alijua. Mhubiri ule mlango wa 12 mstari wa kwanza pale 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 mwanzoni tu anasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Ndio. Mbaya.
Unaona? Yaani ukishuka pale chini anasema watu watakapoanza kulalamika lalamika. Lakini kwa nini huo mstari wa kwanza anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako? Maana yake ni kwamba jiandae maisha yako ukiwa kijana.
Ndio.
Sasa vijana wengi wanafeli. Jambo la kwanza ambalo vijana wengi wanafeli, akishafika mahali pa kuwa kijana. Mimi nakumbuka ushuhuda wangu nilipozaliwa, nimezaliwa kwenye nyumba ya Kikristo, na unajua baba alikuwa mzee wa kanisa, mama pia mzee wa kanisa na waimbaji wa kwaya.
Ndio. Ndio.
Sasa ukishazaliwa kwenye familia ya Kikristo, kwenda kanisani sio hiari, ni lazima.
Ndio. Ni lazima unatakiwa kabisa.
Unasukuma kwenda Sunday school.
Utaki usitaki utaenda tu.
Utake usitake utaenda. Vinginevyo unaweza ukanyimwa chakula. Kwa hiyo unaenda kanisani wakati mwingine kulipia chakula chako bwana, maana usipoenda watakuadhibu.
Kabisa.
Na adhabu sisi kwetu mzee alikuwa anasema asiende kanisani hata kula.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tunaenda, tunalazimika tunaenda kama watoto.
Ndio.
Lakini tulipofika maisha ya kwanza kuwa kijana unajitegemea.
Ndio.
Unajua kijijini unajenga tujumba twako hapo, na wewe hapo kajumba ka mianzi na miti, umesiliba na matope hapo, kitanda cha kusimika na miti hapo, na unakaa hapo kama nini. Kwa unapoanza maisha hayo unajihisi kama umetoka kwenye wanasema prison.
Ndio.
Yani umetoka jela, kwamba sasa una uhuru wa kujitegemea mwenyewe. Sasa ikifika level hiyo ndio unakuta kama dini ilikuwa haijakukaa vizuri, ulikuwa unaenda kwa lazima ya wazee, unaacha hapo sasa.
Ndio.
Mzee anakuta tu mtu kanisani hayupo. Vipi? Nilikuwa na shida au nilikuwa na hivi, sababu ziko nyingi.
Na sababu zinaanza kuja.
Kwa mimi nikaacha kanisa.
Ah.
Kwa nilipoacha tukaanza kufanya mambo ya kidunia. Tunashinda kwenye madisco, kwenye maklabu huko na nini, mambo ya kanisa tena yakawa hamna.
Mm.
Sasa kipindi hicho nilipoacha Mungu na kuacha ibada na kuacha mambo ya kiroho, maisha yalianza kuwa magumu, kwa sababu unajua nilifundisha pale kanisani, ukishajitenga na Mungu adui anakunyakua.
Ndio. Kabisa.
Unaona? Na akisha kukamata anaanza kujaza vitu vya kwake.
Ndio.
Sasa akishajaza vitu vya kwako vya kwake, unajikuta unatumia muda mwingi kutumikia vitu vya kishetani ambavyo mwisho vinakuchukulia muda, mwisho vinakuharibia future yako.
Ndio. Mm.
Kwa ndio maana tunasisitiza kijana ili afikie future yake nzuri, jambo la kwanza ahakikishe kwamba anamkumbuka Mungu siku za ujana wake, kwa maana ya kwamba anaanza kuishi maisha matakatifu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa pili, ukisoma ile mistari kuanzia 13 na kuendelea, anasema anawaandikia vijana kwa sababu wako na nguvu.
Mhm.
Kuna mstari hapo napenda sana, anasema mbali tuna kwamba wana nguvu na neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yao, lakini anapigilia mstari anasema wamemshinda huyo mwovu.
Kabisa.
Kwa hiyo lakini unamshindaje huyo mwovu? Ni kuishi maisha matakatifu.
Mm.
Hayo yatakusaidia kuyapanga maisha yako ya baadaye, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna connection kati ya utakatifu na mafanikio yako ya kawaida.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano huku Marekani, wewe ni shahidi, vijana wengi wanafanya kazi.
Ndio. Kabisa, ndio kabisa.
Wiki iliyopita tulikuwa tunazungumza na vijana tunawatia moyo. Tulikuwa pale Florida.
Ndio.
Sasa kuna kijana mmoja akasema, "Pastor, sijui ni kitu gani?" Yani akawa anauliza swali. Anasema nikipata hela ndio nateseka zaidi. Anasema mimi nisipokuwa na hela najikuta niko na amani fulani hivi. Lakini nikipata hela kichwa kinachanganyikiwa Yani shughuli nyingi najikuta yani hela zinanipelekesha kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, na nafanya hata vitu vingine ambavyo hata havistahili nikiwa na hela.
Bili zinakuwa nyingi. Ndio.
Kwa hiyo hela zinanichanganya. Lakini kwa nini tukamwambia ili kichwa chako kiweze kutulia, hakikisha kwamba humwachi Mungu, huachi ibada, unafuatilia mafundisho kanisani, yanakufanya uishi maisha matakatifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiishi maisha matakatifu yanakutenga na vile vishawishi ambavyo vijana wengi
Sumbua.
vinawasumbua mpaka wanajikuta matumizi ya fedha yamekuwa mabaya, mpaka wanajikuta hata kwa mfano huko Marekani mtu vijana wote asilimia kubwa wanatumika, wale ambao wameshamaliza masomo na wale wengine ambao hawakupata nafasi ya kuendelea, kuna kazi, kwa hiyo anapata tu hela.
Ndio. Ndio.
Sasa kama zile dola anapozipata, alafu hofu ya Mungu ndani yake haipo, zile dola zinaanza kumpelekesha kwenye vitu vya ajabu. Mwisho anajikuta ameingia kwenye ulevi. Kuna vijana wengi sasa hivi wanakunywa pombe kweli kweli mpaka na unajua mtu akishaanza kuwa mlevi, sijui pombe na akili havina yani kabisa kabisa.
Ndio. Havipatane.
Mtu akiisha kuwa mlevi tu akili yake inaanza kuruhusu vitu fulani hivi.
Ndio.
Kwa sasa kwa sababu hela zipo na hofu ya Mungu haimo ndani yake, anajiingiza kwenye mambo ya ulevi. Na wengine ndio wanaanza kutumia madawa ya kulevya, wengine wanaanza kuvuta vitu vya ajabu ajabu.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho unakuta huyu kijana ameanza kuvurugikiwa, na wengine ndio wanaingia kwenye umalaya, wanaingia kwenye uzinzi, anabadilisha wanawake huyu na yule na yule. Kwa hiyo mwisho anajikuta anajiharibia future yake. Hili ni jambo la kwanza ambalo vijana wengi tunawashauri kwamba wafike mahali ambapo wawe wanamtegemea Mungu kwenye maisha yao, ili Mungu akontrol maisha yao, wasiingie kwenye anasa za kidunia.
Ndio.
Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo utakatifu utawasaidia vijana kufikia future zao.
Ndio.
Lakini jambo la pili ambalo litawasaidia vijana, unajua kama nilivyozungumza, ili kijana maisha yake yaende mbele ni lazima aanze kuishi kwenye future kabla hajaifikia.
Ndio. Ndio.
Yaani anaishi kwenye future yake kabla hajaifikia. Kwa maana ya kwamba kwenye mindset, kwenye akili yake anaanza kuishi na mke ambaye bado hajamuoa, anaanza kuishi na watoto ambao bado hawajazaliwa, anaanza kuishi na matumizi makubwa.
Ndio. Hajamuoa. Ndio.
Yaani aone kabisa huko mbele kuna kulipia nyumba rent, kuna kununua nyumba, kuna kununua usafiri, kuna kupeleka watoto shule, kuna school fees.
Ndio. Anaweza kutayarisha akili yake.
Yaani hayo yote awa na meditate kwenye kichwa chake.
Ndio.
Kijana akianza kuishi na future yake kabla hajafika kwenye future yake, automatically itamfanya kwanza atunze pesa, kwa sababu anaona huko mbele kuna majukumu makubwa. Ndio maana kwa mfano wewe unaposafiri na gari yako, kabla hujaanza safari unaanza kusafiri kichwani.
Ndio, ndio. Kabisa, ndio. Aha.
Unajua kuna mafuta, unajua inaweza ikatokea kitu chochote, niwe na pesa kidogo za service, kwa hiyo unatembea na kadi yako.
Ndio. Ndio.
Unajua huko mbele kuna sehemu za mnaita nini, sisi kwetu tunaita mataa, yani zile sehemu, yes, traffic light pale nikipita vibaya kuna kamera.
Traffic. Ndio. Ndio.
Kwa vitu vyote hivi unaviandaa mapema. Ndio maana nimeona hata unaponizungusha hapa mjini, yani automatically tu kuna mahali unajikuta tumefunga, kwa sababu hivyo vitu ulivipractice kwenye kichwa kabla ya kuanza safari.
Ndio. Nimefunga break. Ndio.
Kwa hiyo hata kijana kabla hajafika safari yake ya kuwa mzee, kwenye mindset anapaswa aanze kuishi maisha ya uzee akiwa kijana.
Ndio.
Kijana yoyote ambaye ameanza kuishi maisha ya uzee akiwa kijana, utunzaji wake wa pesa unakuwa tofauti, kwa sababu anaona ukubwa wa majukumu yaliyo mbele yake.
Ah. Ndio.
Na akianza kuishi akiwa kijana, halafu anaishi kama mume wa mtu, anaanza kujitunza kwa sababu anajua Nikitumia vibaya ujana wangu, mimi ni mume wa mtu mtarajiwa.
Ndio.
Yuko mwanamke mahali fulani ananisubiri mimi niwe mume wake.
Aha. Ananisubiri. Ndio.
Sasa huyu kijana hawezi kuanza kuwa playboy, kwamba awe mtu wa michezo ovyo ovyo, kwa sababu anajijua kwamba yeye ni mume wa mtu mtarajiwa.
Mm. Mm.
Na huyo binti anayenisubiri ambaye inawezekana bado sijampata, lakini katika mind namuona kuna kabinti kananisubiri mimi nikakasemeshe, mimi nikaoe, mimi nikae nako.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo ndio maana unakuta kijana ambaye anaishi na future, hata kutembea kwake ni tofauti, hata kuvaa kwake ni tofauti, kuongea kwake ni tofauti.
Ndio kabisa. Ndio. Tofauti. Ndio. Ndio.
Yaani anaishi, ana behave mpaka watu wanajiuliza ni kijana mdogo, lakini ukimwangalia ana behave kama mtu mzima.
Akili iko mature.
Yuko machua.
Ndio.
Kumbe amebeba nani kichwani, amebeba familia tayari.
Ndio. Ah.
Unaona? Kwa hata kitumika kazini atatumia kweli, atanunua vitu, lakini ataspend, kuna baadhi ya pesa anafikiria future, anaweka pesa twake, anatunza tuhela twake.
Ndio. Anajifikiria future. Ndio. Ndio.
Wakati mwingine anaanza kuinvest vitu kwa sababu anajua Mungu anaweza kanipa watoto, nitafanyaje?
Mhm. Kabisa.
Anaanza kuinvest vitu, ana nini na nini.
Ndio.
Ndio watu wanasema huyu kijana mdogo lakini ameanza kuinvest vitu.
Mm.
Kwa nini asile kwanza maisha?
Wanashangaa, watu wanashangaa shangaa.
Watu wanashangaa kwa nini asile maisha? Lakini hawajui mwenzake unaishi na future. Una watoto wanacheza humu kichwani.
Mhm.
Unamuka anaenda saruni, unamuka anaenda shopping, yani unafanya shopping kichwani, na nini mpaka ndio maana kuna wakati mwingine wazazi wako wanaweza wakawa nilisikia mzee anakusifia kwamba unasaidia majukumu pale nyumbani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati baba anasema bwana, huku nimekwama.
Ndio.
Alafu namwambia mzee, ila kwa sasa hivi hebu niache kidogo kwa sababu kuna jambo fulani.
Subiria kidogo.
Sasa mzee anajiuliza una jambo gani? Kumbe
Eh.
kuna kitu nashughulikia familia ambayo iko kichwani.
Mhm. Kichwani.
Ndio maana nilikuwa namwambia siku moja, nilikuwa na semina na mabinti.
Ndio.
Nilikuwa na semina mabinti peke yake.
Ndio.
Nikawaambia binti yoyote ambaye anaishi na future yake, anaishi na husband wa kwake, ana mume mtarajiwa, ana watoto watarajiwa, tabia zake ziko tofauti.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Tofauti kabisa.
Hawezi kujiruhusu alalelale na wanaume ovyo ovyo, kwa sababu anajua yuko mume ananisubiri.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kama yuko mume anayenisubiri, chakula chake lazima nikiweke kwenye hotpot, nikitunze vizuri.
Kabisa.
Siwezi kukiacha watu wanakula kula ovyo, kwa sababu kwenye akili ana mume ambaye hajatokea bado, lakini kwenye mindset ana mume.
Kabisa, ndio. Mhm. Anamtarajia.
Wanatembea, wanaenda shopping, wanaenda outing, kwenye mawazo.
Ndio. Ndio.
Kwa ndio maana ukienda kumsemesha binti wa hivyo, swali la kwanza anataka kujua unataka tuanzishe mahusiano ya aina gani?
Wanasafiri. Una lengo gani?
Una lengo gani na mimi? Yes.
Ndio.
Anauliza una lengo gani na mimi?
Ndio.
Kwa sababu anajiuliza kama unataka kunichezea mimi ni mke wa mtu.
Ndio.
Una lengo gani? Kwa hiyo ukimwambia mimi nataka nikuoe, ndio maana unakuta mabinti wanauliza hizi swali serious.
Mhm.
Kwa sababu gani? Kule kichwani ana mume, sasa anamsubiri huyo mume.
Ndio.
Kwa hiyo ukitokea moyoni anasema inawezekana kama ndio huyu. Kwa hiyo utasikia una malengo gani?
Inawezekana. Mhm.
Ukiona binti anakuuliza una malengo gani na mimi, ujue anaishi kwenye na future yake kichwani.
Mhm.
Ana mume anayemsubiri.
Ndio.
Kwa hiyo binti wa namna hii huwezi kumkuta analala ovyo na wanaume, huwezi kumkuta anafanya vitu vya kijinga, kwa sababu anajua yeye ni wife to be wa mtu. Unaona? Kwa hiyo lazima atatuliza kichwa chake. Lakini ukiona binti anatembea na huyu, anatembea na yule, anafanya hivi, hajatulia, ujue bado anafikiria kwamba kuna muda ndo nitaanza kufikiria future yangu.
Mm.
Lakini hajui muda unaenda, umri unakimbia.
Mhm.
Kwa mfano wanawake ambao mnanisikiliza, umri wenu nyie ni kama maua.
Wana Ndio.
Maua ukiyanunua yanapendeza sana, lakini kadri siku zinavyoenda ndivyo yanapoteza
Mm.
Ubora wake.
nani yake, ubora wake unapotea. Kwa hiyo wanawake kuna wakati wanajisahau, wasichana wanafikiri atakuwa msichana maisha yake yote.
Mm. Maisha yake yote.
Kwa hiyo anaamini hasa kama sijaolewa sijazaa nazeekaje? Kumbe anazeeka hata kabla hajaoa, hajaolewa, hajazaa watoto, atazeka tu.
Mm. Hajaolewa. Ndio.
Miili yao inaenda.
Miaka inaenda tu, miaka inaenda. Ndio.
Ndio maana nilikuwa nafundisha vijana, nafikiri nilikuwa Kongo, nikawaambia binti, ukiona kijana anasema nataka tuanzishe mahusiano ya uchumba, mwambie akutajie time frame.
Ndio. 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 Mhm.
Mnasema time frame.
Ndio, time frame.
Yes, kwamba uchumba wetu kiasi, kwa sababu tunasema uchumba unaanza urafiki.
Kiasi gani? Ndio.
Lazima umwambie urafiki wetu utachukua muda gani tuwe tumeingia kwenye uchumba, alafu tukiingia kwenye uchumba itachukua muda gani ili tuingie kwenye ndoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niliwaambia ukiona anasema uko mbele, huyo mkimbie, huyo ni mcheleweshaji.
Kimbia mbali.
Huyo anataka kuchezea, kwa sababu mtu anayetaka kukuoa anaenda na stage, anaenda na hatua.
Mm.
Hatua ya kwanza urafiki, mnafahamiana na nini na nani. Hatua ya pili anakuomba kwamba unaweza kuwa my wife na nini, au tunaanza anauliza kwa mke kwanza ili muingie kwenye uchumba.
Mm, my wife, my fiancé. Mhm. Ndio.
Kwa unasema kama nakupenda, anasema ya. Sasa akiona hivyo kama yuko serious anaingia hatua ya pili.
Ndio.
Watu tujitambulishe kwa wazazi au wachungaji wajue. Akifikia hiyo wanaanza kufanya mipango ya kutoa mahari.
Mm.
Akifika hiyo wanaanza kupanga mipango, tutaoana mwaka gani au mwezi gani. Akifika hiyo anaanza ukiona kijana wa hivyo ujue hakuchezei. Lakini kijana mumeanza hata urafiki tu, tayari anataka mfanye dhambi.
Mm.
Mkiingia kwenye uchumba tayari anaanza kukuita my wife, my wife to be, my wife. Anataka kufanya vitu vya kiwife wakati wewe sio.
Mm. Mpaka ndio.
Huyo ni mharibifu. Alafu mwaka unaenda anakwambia bado ngoja tujipange kwanza. Mwaka wa pili tujipange kwanza.
Mm.
Mwaka ha.
Utajipanga mpaka lini?
Sasa kama uliona mimi bado sijakuwa, kwa nini ulini approach?
Ndio, ndio.
Kama uliona mimi si bado, wanasema kama chakula kijaiva usikipeleke mezani. Kwa nini uliniharakisha kwamba tuingie uchumba? Uchumba manake ni kwamba tunajiandaa kuoana.
Mm.
Sasa uchumba unakaa miaka 5.
Ndio.
Unataka niote mapembe? Ndio ujue kwamba huyu amekomaa. Unataka nifanyeje? Kwa mfano kuna watu wengine ni wakubwa kabisa, unamkuta binti kubwa na zaidi ya miaka 26, miaka 20 ngapi.
Ndio.
Unamsubirisha huyo ili iwe nini?
Mm.
Huyo cha kwanza ni kumfahamu, fahamu wazazi wake, fahamu na ni nini, umuelewe vizuri.
Ndio. Familia. Ndio.
Ukishamuelewa process za kumuoa ziendelee. Hasa mtoto wa watu umeanza uchumba miaka 26, anafika mpaka 30, mpaka 30.
Mhm.
Alafu mwisho kanatokea kabinti kengine kazuri, unamwacha huyu, umehamia huko.
Unaona maua ya mpya mpya.
Umeyaona maua mengine yanayopendeza, ili limeanza kunyauka.
Ndio.
Lakini aliyelichelewesha mpaka likanyauka ni nani? Kwa nikawaambia mabinti, changamka.
Mm.
Ukiona kijana amekuapproach anataka mwanze uchumba, sema sawa, lakini mwambie uchumba wetu utakaa muda gani.
Ndio.
Ukiona anasema miaka 5, mwambie katafute huyo wako nani.
Mm.
Mimi nimekuwa mtu mzima. Mimi niko tayari kuanzia sasa nijipange kwa kwanza maisha yangu. Hasa miaka 5 unataka mimi nizeke?
Ndio, sasa swali hapo ni muda wa kiasi gani unafikiria watu wanatakiwa kukaa ili wajuane afu wafikie kwenye kujua wazazi?
Kikawaida watu wanasema isizidi miaka 2.
Ndio. Ndio.
Yani uchumba wenu usizidi miaka 2.
Mm.
Kama mtu anasoma labda yuko chuo, amesema ngoja kwanza nimalize, hiyo ni kesi nyingine.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwamba unamsubiri amalizie masomo yake, kwa sababu utamchanganya akishakuwa mke halafu na masomo wengine uwezo wao unakuwa mdogo. Lakini kama mtu hasomi, yupo tu nyumbani, uchumba wenu usizidi angalau miaka 2.
Mm.
Kiasi kwamba hata uchumba wenu kuchukua mwaka mmoja is okay, kwa sababu wenyewe ni watu wazima.
Ndio.
Mpaka umewaza kuoa maana umekomaa, si ndio?
Mhm. Ndio.
Umeshakuwa machua.
Ndio.
Sasa kama umekomaa, umesema uko tayari, sasa miaka 5 ya kufanya nini?
Unasubiria nini sasa?
Unasubiria nini?
Sasa katika
Mwisho mtajikuta mmejaribiwa, mnaingia katika dhambi.
Mhm. Okay.
Ndio.